Watumishi wawili wanaodaiwa kufanya mzaha wa maigizo ya kuwachoma sindano ya chanjo ya COVID-19 wamesimamishwa kazi kwa kukiuka maadili ya kazi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu leo Ijumaa Agosti 6, 2021 ameagiza kusimamishwa kazi kwa mkuu wa idara ya elimu msingi wa halmashauri ya jiji la Arusha Omari Abdalla Hemed Kwesiga kufuatia kufanya mzaha wa maigizo ya uchomaji wa sindano ya chanjo ya COVID-19. Hata hivyo, Waziri Ummy amemwagiza msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kumchukulia hatua muuguzi wa hospitali ya Mount Meru Arusha Scholastica Kanje. Ummy ametoa maagizo hayo leo Ijumaa Agosti 6, 2021, siku moja baada ya video iliyosambaa mitandaoni inayoonyesha wawili hao wakifanya kitendo hicho. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini ofisi ya Rais TAMISEMI Nteghenjwa Hosseah imeeleza kuwa kitendo hicho ni kinyume cha taratibu na kanuni za utoaji wa huduma za chanjo na hivyo kuleta sintofahamu kwa wananchi. Kutokana na hali hiyo, waziri wa TAMISEMI amemwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kumsimamisha kazi Mwalimu Omari Abdalla Hemedi Kwesiga. Pia ameagiza Scholastica Kanje ambaye ni ofisi muuguzi msaidizi apelekwe kwenye Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa hatua zaidi. Mara baada ya agizo hilo, msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania Agnes Mtawa ametangaza kumsimamisha kazi kwa miezi mitatu muuguzi wa hospitali ya Mount Meru Arusha Scholastica Kanje. Msajili amesema Scholastica alifanya mzaha katika jambo hilo la kitaifa kwa kuigiza kumchoma sindano mteja na kusambaza mitandaoni, swala lililoweza kuleta upotoshaji mkubwa na kuzua taharuki kwa wananchi. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya uuguzi wa ukunga ya mwaka 2010 ibara 25 ukurasa wa 3 na maadili ya ukunga na uuguzi inayomtaka kila muuguzi afanye kazi kwa weledi na uadilifu mkubwa na viwango. Kutokana na kitendo hicho, nimemwagiza muuguzi mkuu wa mkoa ambaye ni msimamizi wa taaluma katika mkoa kumsimamisha kazi kwa kipindi cha miezi mitatu na kisha kutoa taarifa ya zoezi zima lililosababisha muuguzi huyu kufanya mzaha huo ambayo itawasilishwa kwenye kikao cha baraza kwa maamuzi, amesema Mtawa. Hii Niuweza TV na mimi ni Anet Alex. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.